Ipo story kidogo fupi ya marehemu Ali ambayo alituacha nayo, alikufa na dukuduku fulani, na yule ni rafiki yangu mkubwa, lazima kidogo ile dukuduku tujaribu kulitumbuiza alifikie wale watu kwa kuwafika. Na kwa majina kamili naitwa Musa Nurdin, jina maarufu naitwa Mauzo 001. Ipo story kidogo ya marehemu Ali.
Marhaba, marhaba, sawa kabisa. Haya. Yuaje, sawa?
Ipo story kidogo fupi ya marehemu Ali ambayo alituacha nayo, alikufa na dukuduku fulani, na yule ni rafiki yangu mkubwa, lazima kidogo ile dukuduku tujaribu kulitumbuiza alifikie wale watu kwa kuwafika. Marehemu ni rafiki mkubwa wakati huo Ruto akiwa makamu wa rais. Alikuwa amefanya kampeni nyingi za Ruto, amezunguka mahali kwingi huku na kule. Nilipata kuna time tulikukaa na marehemu chini tuka discuss about issues, nikamuuliza mbona usiongee na Mheshimiwa Rais Ruto akutafutia nafasi at least hata kama ni poti pale ushikilie, uwe na kazi ya permanent, uwe na kazi yako side ya mziki. Lakini marehemu akanambia atajaribu kushughulisha hilo swala, na nikamwambia ni muhimu ashughulikie, maana pale nyumbani kwake pia ako na ndugu zake, ako na mtoto wake, ako na familia, na yeye ndo kichwa anategemewa. Sasa kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu akamchukua marehemu Ali, hatuko naye. Yule ndo alikuwa nguzo ya familia yake, ndo alikuwa kichwa wa familia yake. Ali ni mtu mkubwa, anajulikana sana, alikuwa ni rafiki yake rais. Nani message hii wafikie Mheshimiwa Rais, hii message ifikie Mheshimiwa Abubakar Ali Joho Alpha aka Discipline Master, imfikie na Hassan Ali Joho, imfikie na Hassan Sarai. Hao ndo watu marehemu alikuwa akinitajia mara kwa mara, marafiki zake wa karibu nani nani, na alikuwa akiombea pia dua watakuja kuwa watu wakubwa nani. Alifurahi mwanzo Mheshimiwa Rais Ruto alipopata hiyo tano za kwanza, akafurahi sana. Sawa, na akaombea pia dua kina nani nani. Leo hii Mheshimiwa Joho amekuwa amepata waziri, amepata minister.
Waziri.
Sarai the same amepata pia minister nani. Sasa hawa kuonyesha urafiki kwa Ali, Ali leo hayuko. Ali angekuwa nao pia katika harakati zao za hapa na pale za kampeni, lakini leo hii Ali hayuko. Ali ako na family, na family ya Ali kiuhakika, kusema la kweli, family iko chini. Mama yuko ni mtu mzima, ana maradhi hapa na pale, ndugu zake wote Ali, hakuna ndugu hata mmoja ambaye yuko kazi permanent anafanya mahali. Lengo la Ali ilikuwa ni kuja kuwashika mkono wale ndugu zake wapate nao kibarua mahali kufanya chochote, lakini Mungu amemchukua, ile kauli hajapeana, na mimi ndo nilikuwa nikidiscuss na yeye sana hizo issue. Kwa hivyo leo natumia message Mheshimiwa Rais Ruto ikufikie, Mheshimiwa Abubakar Ali Joho, Mheshimiwa Hassan Ali Joho, Mheshimiwa Sarai, tunaomba mshike mkono familia ya Ally B.
Familia ya B.
Wale vijana wapate angalau kibarua mahali washikilie, itakuwa mmefanyia Ally B jambo kubwa, japokuwa hatuko naye, lakini itakuwa pia amemfurahisha kule mahali kwenye yuko, atafurahi ile ndoto yake itimie. Ally B ako na madancers ambao walikuwa wakitumbuiza wote kwenye stage, wakitumbuiza mbele ya rais, mbele ya mawaziri, mbele ya nani. Wale madancers ni vijana ambao wako na kile kipaji, wako na kile kipawa, lakini toka marehemu waache pia ni kama yani wameingiwa na giza fulani, hawana mwelekeo, wataenda wapi? Tunaomba serikali iangalie vijana, iwapatie angalau kazi wafanye, washike, at least wasongeze ile zikila nazi mbele mali marehemu aliachia, na wao wasongeze mbele. Na kitu tunaomba sana familia ya Ali, serikali sawa, ni jamaa mwenzetu, ni msanii mkubwa East Africa, not Kenya peke yake, ni msanii anatambulikana East Africa.
Yeah.
Haiwezekani wewe kama ndugu yake sahihi ataongea kitu gani kama yeye sahihi ameamka hana hata shilingi mfukoni, na ndugu yake alikuwa ni msanii mkubwa Kenya nzima hii.
Atajivunia nini? Bwana, hana kujivunia tena.
Umeona, hakuna cha kujivunia kwa. Tunaomba serikali ijaribu kukumbuka watu, japokuwa yule hayupo, ana family, ana mama mtu mzima.
Yeah.
Mama sasa leo nimeenda kupitia mama, nimemsalimia mama kidogo, ako na homa homa kidogo nini. Sasa leo hii mama kizidiwa, tunaanza wapi tena? Umeona? Tunaomba serikali isaidie Lao ingekuwa kuna vijana wawili watatu wameshikwa pale nyumbani mkono, wametafutiwa barua permanent, wanafanya mahali, hata mama ikifika mahali amezidiwa, si lazima tutafute tena serikali ya manani. Tunajisaidia wenyewe kwa wenyewe, vijana wanatafuta kazi, wanafanya kazi, pesa inapatikana na mama anatibika. Tunaomba serikali isisahau familia ya Ally B.
Au sio?
Jana ndio ilikuwa ukumbusho wa Ally B, amefikisha mwaka mmoja kuanzia kufariki kwake. Sasa tunaomba serikali imkumbuke, ikumbuke familia ya Ally B.
Kabisa.
Tunaomba ajira katika familia ya Ally B. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Abubakar Ali Joho, Mheshimiwa Hassan.
Alafu angalia mtarajiwa kijana wetu Musa, pia tunataka tusimamishe kule Juda Ward. Tujaribu Juda Ward kule MCA kijana wetu Musa inshallah aka 001 mauzo.
Inshallah. Inshallah.